Na mpenzi msikilizaji, mahali popote unaponisikiliza, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Malisa, na popote ulipo, na tuombe kabla ya kipindi chetu kizuri ambacho Bwana ametupa siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza na mamlaka, jina lako limetukuka. Wewe utupae nyakati na majira ambayo Mungu umekusudia kwa ajili ya watoto wako na wana wako, ambao Mungu umenipa neema kusema nao Tanzania na nje ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho yako Mtakatifu akamate akili na fahamu zetu tuweze kuelewa kile ambacho Bwana umekusudia katika maisha ya kila mmoja na aweze kupokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mwenye nguvu, maana Mungu umesikia na umefanya na utaendelea kufanya kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Mwana Mungu, popote unaponisikiliza, kama nilivyotangulia kusema, jina langu naitwa mtumishi wa Mungu Mtume Emmanuel Malisa, na leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya kifungo kinachoitwa nira. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 10 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwake, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Katika tafsiri zingine za Biblia neno hili limeandikwa lisema, katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka mabegani mwenu na nira yao kutoka katika shingoni mwenu. Nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira itavunjwa kwa kutiwa mafuta, kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tafsiri nyingine nasema, wakati huo mzigo waliowabebesha nitauondoa, na nira walioitia shingoni mwenu itavunjwa. Tafsiri nyingine nasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Mwana wa Mungu, Biblia inasema mzigo utaondolewa, ila nira inavunjwa kwa kutiwa mafuta. Nira ndiyo inayovunjwa kwa kutiwa mafuta, sio mzigo unavunjwa au unaondolewa kwa kutiwa mafuta. Baada ya nira kuvunjika, ndipo mzigo uliobebeshwa, maana Biblia inasema katika tafsiri, mzigo wake ambao sio wenu, sio wako, ni mzigo wao, ni mzigo wake. That means kuna mtu aliweka mzigo juu ya maisha yako, lakini huo mzigo ulikuja kwa sababu ya nira. So Biblia inazungumza ya kwamba kwa kutiwa mafuta, cha kwanza kinachovunjwa ili mzigo uweze kuondoka ni nira. Kwa hiyo mafuta yanavunjwa nira. Mafuta yanavunja nira. Nira ni kama injini ambayo hiyo isipofanya kazi, basi mzigo huwezi kuwepo. Mzigo unakuwepo kwa sababu ya kifungo cha nira. Na nira inavunjwaje? Kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Muda huu na wakati huu ninapozungumza na wewe, nataka nikueleze jambo ambalo Bwana amenituma nizungumze na maisha yako. Kipo kifungo kinachoitwa nira, na nira haivunjwi kwa kusoma vitabu. Nira haivunjwi kwa elimu ulio nayo.
Ya darasani au popote ulipoipata, nira inavunjwa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Narudia tena, mafuta ya Roho Mtakatifu. Pale tu nguvu ya Mungu inapokuwa halisi au halisia kwenye maisha ya mtu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ndipo nira na vifungo mbalimbali vinavunjika kwenye maisha ya mtu. Nira inapovunjika, mizigo wa magonjwa, mizigo ya kukataliwa, mizigo ya mauti ndipo inapoondoka kwenye maisha ya mtu. Nimetumwa na Mungu kwenye maisha yako muda huu kuzungumza na wewe popote unaponisikiliza, ya kwamba kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inapokuja juu yako, ni mafuta yenye nguvu na uweza yavunjayo kila aina ya nira, kila aina ya tatizo lililoletwa na nira ya aina yoyote kwenye maisha yako. Nira inaweza ikawa ni laana, inaweza ikawa ni maneno, inaweza ikawa ni vitu mbalimbali ambavyo umeunganishwa navyo. Maana nira ni kitu kinachokufunga au kinachokufungamanisha na kitu kingine. Nira ni kitu kinachokuungamanisha na kitu kingine. Kwa wale wakulima wanaotumia hasa ng'ombe au wanyama kwenye kulima, tunaona kabisa wale wanyama wanakuwa si mmoja tu, wanakuwa zaidi ya mmoja. Ili waweze kuwafunga wale wanyama wawe wawili, waweze kuvuta jembe la mkulima, katikati ya kile kinachounganisha wale ng'ombe ndicho kinachoitwa nira. Kinachounganisha nira, kinachounganisha ng'ombe na jembe lile ambalo linafungwa kwenye shingo ile ambayo ndiyo nira yenyewe. Mnaelewa? Kwa kile kinachofungwa kwenye shingo za wale ng'ombe kinaitwa nira. Alafu nyuma katikati yao wanakuwa wanaunganishwa jembe ambalo wanakuwa wanalivuta kupitia ile nira. So Biblia inasema nira inapovunjwa, mzigo ule uliobebwa na nira unaondolewa. Maana yake mzigo unaweza kuwa jembe ambalo mtu analikokota kwa muda mrefu kwenye maisha yake. Unaweza kuwa unakokota kukataliwa kwa muda mrefu kwa sababu ya nira iliyokuunganisha na madhabahu fulani ya nguvu za giza inayokuletea matatizo ambayo yanaitwa mizigo isiyoondoka kwa muda mrefu, mizigo mizito, mizigo mizito iliyofungwa kwenye maisha yako. Jioni hii au asubuhi hii, popote unaponisikiliza, mahali popote unaponisikiliza, saa hii ninapozungumza na wewe mtumishi wa Bwana, Mungu amenipaka mafuta, Bwana amenituma kwako kuachilia mafuta ya Roho Mtakatifu yatakayovunja kila aina ya nira ambayo shetani amekufungamanisha nayo kwenye maisha yako, na ukapate uzima tele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema tena itakuwa katika siku hiyo. Siku hiyo ni ipi? Ni sasa. Siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Kumbe wakati unapozungumza, inaweza ikawa ndo ile siku ambayo Mungu amekusudia kila aina ya mzigo na matatizo yaliyokusonga kwa muda mrefu na nira zilizokufunga zivunjike. Kama ukiamini, kama imani yako ikiinuka sahihi na ukaamini neno hili ambalo mtumishi wa Mungu anazungumza ni langu, unapokea. Na ninaenda kukuombea Mungu wa mbinguni aondoe kila aina ya tatizo, kila aina ya kifungo kilicholetwa, kila aina ya mzigo ulioletwa na nira ambayo adui amekufunga kwenye maisha yako. Popote ulipo, mwana wa Mungu, rudia maneno haya: Roho Mtakatifu. Sema na mimi, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, mimi ni mwanadamu. Ninaomba unisaidie, uondoe kila muunganiko wa nira uliounganishwa na shetani kati ya roho yangu na madhabahu yake ya giza, katika jina la Yesu Kristo. Kila nira iliyofungamanishwa na hatima yangu na maisha yangu ivunjike katika jina la Yesu. Ivunjike kwa mafuta yako, ivunjike kwa nguvu zako, katika jina la Yesu. Kila nira ya magonjwa, kila nira ya laana, kila nira ya mikosi na balaa ivunjike Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu, maana ukombozi wangu ni sasa, kufunguliwa kwangu ni sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi nyamaza na tuingie kwenye maombi. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Kwa nguvu na uweza ulionipa, neno lako linasema siku ya leo mzigo itaondoka mabegani kwa watoto wako kwa kuvunjwa kwa nira iliyowafunga. Nami kwa neema ulionipa, kwa mafuta ulionipaka, katika jina la Yesu Kristo ninasimama kwenye kila aina ya nguvu iliyokamata nira, kila aina ya spirit iliyokamata maisha ya mtu yoyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninavunja nira zote, nira za familia, nira za marafiki, nira za ndugu, nira za mapepo, nira za nguvu za giza, kila nira iliyoingiza kwenye familia kwa aina yoyote, kiapo chochote, nguvu yoyote, roho yoyote, mizimu, kila aina ya roho zote za kurithi zilizokamata wana wa Mungu na zikawaingiza kwenye nira, nira zilizobeba magonjwa, kukataliwa, kuvunjika kwa ndoa, kuto kuendelea kibiashara, kiuchumi, kielimu, kwa jina la Yesu ninatuma mafuta ya Roho Mtakatifu yavunje hiyo nira, yabomoe madhabahu, ya kuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Na mamlaka niliyopewa, natangaza uhuru wako kinyume na kila nira ya aina yoyote iliyofungwa kwa sadaka, iliyofungwa kwa aina yoyote, kila aina ya viapo, kila aina ya sadaka, kila aina ya makubaliano yaliyowekwa kale na sasa na baadaye, yaliyokufunga, kila aina ya nira, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia neema ya kufunguliwa, ninatangaza neema ya kufunguliwa kuanzia leo, sio kwako tu, na familia yako na vizazi vyako vyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu, ninaachilia neema right now katika jina la Yesu. Popote ulipo mwana wa Mungu unaponisikiliza right now, saa hii ninatuma ujumbe, ninatuma mamlaka, ninaachilia malaika wa Bwana, malaika Rafael akufungue, akuweke huru katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya msiba uachie maisha yako, kila kukwama kuondoke kwenye maisha yako, kila hali ya aina yoyote, giza la mauti likemewe na liondolewe katika jina la Yesu. Kila kifungo ulichounganishwa ninakitoa katika jina la Yesu. Nafungua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa, natangaza kuinuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Popote unaponisikiliza, ninatangaza kuinuka kwako. Msiba wako umekoma. Ninatangaza neema ya Mungu iokoayo ikuokoe, na mafuta ya mabichi ya Roho Mtakatifu yakafungue maisha yako milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana, na nipende kukupongeza kwa kusikiliza kipindi hiki, na ninaamini umebarikiwa sana. Kwa Mungu akipenda, tena tutakuwa na mwendelezo wa vipindi hivi mfululizo katika redio hii ambayo Mungu ametupa kusikika kila wakati, na tutaendelea kukupa ratiba. Lakini kama Mungu amekutendea, basi naomba utume ushuhuda wako kupitia hii namba ya 0768 82 40 85, 0768 82 40 85. Tuma ushuhuda wako, niambie mtumishi wa Mungu, ulipokuwa unaomba kuvunja nira, Bwana amefanya hiki na hiki, Bwana amefanya hiki. Kipindi kijacho tutasoma shuhuda zako na kile ambacho Bwana amekutendea. Mimi ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa na huduma iko Mianzini, inaitwa Angels of God Ministry International. Kwa wale wanaotusikiza kwa Arusha, iko Mianzini, jirani na hospitali ya Dr. Wanjara. Unaweza kupiga hiyo namba ambayo nimekupa ili uweze kuelekezwa. Ibada zetu ni kila Jumanne, Saa 10:30 pamoja na Alhamisi saa 10:30, lakini Jumapili ni saa 9 mchana alasiri. Kwa wewe ambao uko Moshi Kilimanjaro, pia tunapatikana pale Kiboriloni, nyuma ya sekondari ya Kiboriloni. Tunapatikana pale kwa ibada za Ijumaa saa 10:30 na Jumapili saa 9 mchana. Karibu sana na Mungu akubariki. Kumbuka kutuma sadaka yako kwenye hiyo namba ya 0768 82 40 85. Na Mungu akubariki. Kwa wewe ambao ungependa pia kusapoti kipindi hiki kiendelee kusikika katika vituo mbalimbali vya redio, naomba tafadhali, kwa sababu ndio hamu yetu na shauku yetu kuwafikia watu wengi, ili Mungu aweze kuwafungua na kuwatetea katika maisha yao. Mungu wa mbinguni akubariki. Mara nyingine tena, ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa wa Angels of God Kanda Kaskazini. Makao makuu tuko Arusha, lakini na Moshi Kilimanjaro pia. Kwa namba hiyo niliyokutajia, basi wasiliana na sisi na Mungu akubariki. Tutaonana tena katika kipindi kijacho cha matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Asante.